Kikao hiki kilikuwa ni kikao kinachowahusisha wadau wa maendeleo ambao walialikwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na mchakato wa mapitio ya sheria ya elimu sura ya 353 na kikao ambacho kimefanyika kwa siku mbili. Katika siku hizi mbili, wadau hawa wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na masuala mbalimbali yakiwemo taratibu za ugharamiaji wa sekta ya elimu, ni namna gani jamii inaweza ikashirikishwa kwenye uchangiaji wa huduma ya elimu, masuala mbalimbali yanayohusiana na usimamizi na utawala wa sekta ya elimu. Kwa ujumla, yalikuwa ni masuala mengi yakiwemo masuala ya udhibiti ubora wa shule.
Input. We need your input, and we kindly invite you once again to share with us any opportunity between now and January. If you want
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia itapata wasaa mzuri sana wa kuweza kuyachambua maoni hayo ambayo kwa kweli yalikuwa ni mengi, na ni mwanzo tu au mwendelezo wa vikao ambavyo tumekuwa navyo na wadau mbalimbali, na tunaendelea kukutana na makundi mbalimbali. Tutoe wito, na wito huu nautoa kwa niaba ya wizara. Mheshimiwa Katibu Mkuu Profesa Caroline Nombo ametuelekeza kwamba tuhakikishe kwamba mchakato huu unamfikia kila mdau angalau kwa uwakilishi, tuweze kuyafikia makundi yote. Kwa hiyo tutafikia makundi ya wenye mahitaji maalum, tutafikia vyama vya walimu, tutafikia taasisi za elimu, tutafikia wazazi, tutafikia wanafunzi, walimu katika makundi yao kwa namna tofauti, na ili kuweza kupata maoni hayo. Na ni maoni hayo yatapelekea sasa serikali kuweza kufanya maamuzi kwamba sheria ya elimu ambayo tumedumu nayo kwa miaka 46 inaenda kufanyiwa marekebisho au inaenda kufutwa ili kutungwa kwa sheria mpya. Kwa hiyo ni mchakato ambao ni shirikishi na tunaamini kabisa utafikia matokeo mazuri.
Niko kwenye hii tume inayokusanya maoni kwa ajili ya kupitia hii sheria ya elimu ambayo ilikuwepo tangu mwaka 1978. Hapa katikati imekuwa inakuwa reviewed kidogo kidogo, na mimi pale ni kama mjumbe, na ujumbe wangu nimeingia kwenye ile kamati kwa sababu nilikuwa ni kamishna wa elimu katika kipindi cha mwaka 2012 mpaka 2017 niliporudi hapa chuo kikuu kwa ajili ya kujiandaa kustaafu. Sasa ni kwamba kazi ya hii kamati ambayo imeundwa na wajumbe mbalimbali, lakini kutoka TAMISEMI na wengine kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ambao ndio wanaratibu zoezi hili, na mwenyekiti wetu ni Profesa Mwakaje ambaye tunasema ni wakili msomi. Kamati ina mawakili wasomi wengi kwa sababu basically tuna review sheria. Sasa ni kwamba kazi tulikuwa tunaifanya sasa hivi ni kukusanya maoni ya wadau mbalimbali. Sasa wadau wa elimu wako wengi sana, huwezi kuwaweka wote kwa kikao kimoja ikawezekana. Kwa hiyo kikao cha kwanza alifanya Dodoma, na hiki kilikuwa kinahusu wale wamiliki wa shule hizi za binafsi nje ya shule za serikali. Hiki ni kikao cha pili cha kukusanya maoni ambayo tulikuwa na watu mbalimbali wanatoka kwenye taasisi mbalimbali, tulikuwa na wadau wa maendeleo. Kwa hiyo tulikuwa nao watu kama hao. Sasa wale kwa sababu ni wadau wa elimu, wanashughulika na masuala mbalimbali ya elimu, wamekuwa wakiona changamoto zilizokuwepo kwenye ile sheria iliyopita, lakini vile vile wana maeneo mbalimbali ambayo wangetamani, kwa sababu mambo yanabadilika. Tangu sheria ya zamani ilivyoundwa mwaka 1978 mpaka leo ni miaka mingi. Kuna mambo mengi sana yametokea, mambo mengine yanabadilika. Tuna sheria ya elimu ya mwaka 2014, sasa hivi tuna toleo la mwaka 2023. Hasa mle ndani mna matamko mbalimbali ambayo yanatakiwa afanyie kazi yaingie kwenye sheria. Kwa lazima unapokuwa na sera ya elimu lazima iende sambamba na sheria mpya ya elimu. Huwezi kuwa na sera ya elimu mpya alafu wakati huo huo ukaendelea na sheria ya elimu ya zamani, mambo mengine yatakuwa yanakinzana. Kwa hiyo tulichokuwa tukifanya ni kwanza kabla ya kupata maoni yao, of course tumewaambia sheria ya elimu ya sasa, ya zamani ilikuwa namna gani, lakini na sera ya elimu inasema nini, mkazo yale matamko 19 yako namna gani, halafu baadaye tukawaacha waogelee sasa wao kulingana na uzoefu wao na ufahamu wao, wanaona ni kitu gani hii sheria Aidha kama tuta review, yani tutaangalia maeneo ya kuboresha, au labda pengine ikibidi pengine hata kuchakata na kuandika sheria mpya, lakini wanadhani ni vitu gani muhimu viingie kwenye hii sheria itakayotoka sasa, sio ile ya mwaka 1978. Kwa hiyo zoezi la siku mbili kwa kweli, kwa kifupi ndio tumekuwa tukifanya hivyo, na wadau wametoa mawazo mengi sana ya msingi kwa kweli, maeneo mbalimbali wameangalia tangu uendeshaji wa shule, wameangalia vile vile ulinzi wa mtoto, shule za namna gani, majukumu mbalimbali ya Mheshimiwa Waziri, majukumu mbalimbali ya kwa mfano kamishna wa elimu, ambao ukimwangalia kwenye sheria ya elimu ya zamani, yani yule kamishna wa elimu kila mahali wanamtaja kamishna wa elimu. Lakini je, huyu kamishna wa elimu anahusiana vipi na viongozi wengine wa elimu? Majukumu yake namna gani? Yaelezwe vizuri. Wajibu wa Mheshimiwa Waziri afanye nini? Kwa nadhani ndio hiyo kazi kubwa, kwa sababu hawa ni wadau wa elimu, wamekuwa wakiwasiliana na hawa watu, wengine ni wamemiliki shule, wengine wamekuwa wakishiriki vikao mbalimbali vya Wizara ya Elimu, TAMISEMI, lakini kuna wizara hizi mbili ambazo zinashughulikia elimu, zihusiane namna gani, nini kifanyike nini. Kwa hiyo hawa wadau walikuwa wanatupa mawazo ambayo baadaye sasa ile kamati itakaa chini ichakate, na hiki sio kikao cha mwisho. Kile kikao kingine kinafuata cha maafisa elimu wa mikoa, wa wilaya pamoja na wadhibiti ubora wa shule. Kutakuwa na vikao vingine vya taasisi za elimu ya juu, nadhani na TCU pia tutakutana nao, nao pia wana mawazo yao. Kwa hiyo tunaamini kwamba zoezi lote hili litaenda angalau mpaka mwezi wa kwanza hivi, wa pili tutaanza kuchakata, wa tatu tunaamini labda mpaka mwezi wa saba tutakuwa angalau tumepata kitu ambacho tunaweza tukakiweka mbele ya viongozi wenye mamlaka na viongozi wa juu, nao waweze kuangalia na hatimaye labda tuwapelekee waheshimiwa wabunge na waangalie waseme nini. Tunaamini hili zoezi litakamilika ili tuweze kuwa na sheria mpya ya elimu inayotekeleza sera ya elimu.
Tumekuwa na bahati ya kuwa kujumuika pamoja na wenzetu kutoka mashirika mbalimbali kuja kufanya mapitio na kutoa maoni kuhusiana na kuweza kuboresha huu inaitwa Education Act. Kwa kweli tumefurahi sana kwa sababu tumepata wasaa wa kuweza kuelewa tunakotoka na tunakoelekea na nini malengo ya serikali yetu kupitia Wizara ya Elimu, na tumekuwa na siku mbili nzuri ambazo zimekuwa na mchango mkubwa. Tumepeana maoni na uzoefu kuhusiana na muundo wa elimu, kuhusiana na majukumu mbalimbali, majukumu ya waziri mwenyewe, majukumu ya kamishna, majukumu ya idara ya udhibiti ubora, lakini pamoja na majukumu ya serikali za mitaa katika kuendeleza elimu katika nchi hii. Hayo kuweza kujua namna mgawanyo wa majukumu na namna hizi taasisi zingine zinavyoshirikiana chini ya hii sheria ambayo inajaribu kupitiwa ni jambo kubwa sana, kwa sababu hiyo ndo roho, ndo kama ndo Waingereza wanasema the heart of education. Hapo ndipo unaona jinsi ambavyo vitu vingine, kwa nini unajiuliza, unajua, unatambua kwamba kuna mambo ambayo yanafanyika, lakini huwezi kujua kwamba nani ana mamlaka kufanya hayo mambo, nani ana mamlaka kuchukua maamuzi fulani. Lakini sasa leo baada ya siku hizi mbili watu wengi wame appreciate kwamba sio kazi ndogo, lakini imetupa nafasi ya kuweza ku appreciate kwamba waziri pamoja na wasaidizi wake wana jukumu kubwa sana. Moja ambalo limejitokeza ambalo lilifurahisha watu wengi ambao tulikuwa tulipogundua kwamba waziri ana mamlaka ya kuweza kufanya maamuzi kuhusu aina gani ya vitabu vinaingia katika mfumo. Hilo limetufurahisha sana kwa sababu ni mojawapo ya vitu ambavyo yaani wizara ilipochukua hatua kila mmoja alisema safi kabisa, kwa sababu ukiruhusu tu kila uchafu, maana vitu vingine ni uchafu naingia kwenye mfumo, wakati mwingine watu wengi wanalaumiwa, serikali inalaumiwa na huku na kule, lakini nadhani kwamba waziri alikuwa decisive na tumegundua na katika vitu ambavyo tumependekeza kwamba ibaki kabisa ni mamlaka yake na ni sehemu ya maamuzi yake, ni jambo kama hilo. Kwa hiyo kuna mambo mengine mengi ambayo nadhani bado kuna makundi mengine ya wadau yanaendelea kufanya, yataendelea kupata nafasi ya kutoa maoni yao. Tunashukuru kwamba kuna mpango ni mzuri sana na unaenda kufikia wadau wengi sana. Sisi tumepata nafasi yetu, basi tunaamini kwamba mwisho wa siku kuja kufikia mwakani kutakuwa na maoni mengi tena ya muhimu na yatakuwa yamecapture sehemu zote. Naamini kwamba Kuwa na mswada mzuri sana wa kisheria kwa ajili ya kuendeleza elimu Tanzania.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.